Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Uchafuzi wa mazingira kwenye nchi yetu ni jambo ambalo linaendelea kushamiri sana. Mfano, unaweza wakati unatoka Dar es Salaam labda kuelekea Momba, ukapita sehemu kabisa hakuna makazi ya watu, lakini utakuta takataka nyingi sana zimejaa barabarani. Je, serikali haioni kuchukua ushauri huu kutumia vijana wetu ambao wako mtaani hawajapata ajira, waliomaliza ngazi ya certificate, diploma, na hususan wale ambao wamepitia na jeshini hawajapata ajira? Je, amuoni muanzishe programu maalum kwa ajili vijana hawa kutunza mazingira yetu, ikiwa ni pamoja kuweka faini kwa mtu yoyote ambaye atabainika anatupa takataka ovyo, ili kipato pia cha kuwalipa vijana hawa kitokane na faini ambazo tutakuwa tunatozwa sisi wenyewe wa Tanzania kwa kuto kutunza mazingira yetu?
Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Condester Sichalwe, mbunge wa Momba, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza sio utaratibu kwa mtu unaposafiri na kutupa takataka nje. Naomba swala hili ni wakumbushe waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla kwamba sio utaratibu, na ndio maana magari mengi ya usafiri sasa hivi kuna utaratibu ambao kunakuwa na dustbin ambayo mtu yoyote msafiri anatakiwa aweke uchafu, na mahali tukifika gari basi watakwenda kutupa takataka. Lakini ushauri wa vijana, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tumeuchukua kusaidiana na wenzetu wanaotunza miji ambao ni TAMISEMI kuona namna wanavyoweza kufanya kunapotokea uchafu mbalimbali kando kando ya barabara zetu. Asante Mheshimiwa Spika.